Best shows ever.
Watu wangu wa power, mko aje? Mko fiti? Hope mko fiti bana. Mimi hapa hivi niko fiti. Na namshukuru Mwenyezi Mungu by the siku ya leo juu amenipa uhai na akanionyesha yani uzima kabisa. Nikuonyesha uzima ama? Anyway, tuache hayo by the Mwenyezi Mungu by the amenipa nguvu na akanionyesha way forward. Acha niweke hivyo. So guys, leo hii niko na chai nyingine moto zaidi ya moto, moto kuliko pasi, kwani pasi ya makaa. So guys, kama kawaida tunafanya hivi. Before tufike kwa update ya leo ama chai ya leo moto moto, make sure umefanya nini, umesubscribe hapo na usahau ku turn on the notification bell. Kitu kingine, na kama unajua tu umemiss, mbona usahau kutuma ile emoji? Mbona usahau kuandika ile message tamu kabisa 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 kabisa, alafu usisahau kale ka emoji. Unaelewa kale ka emoji. So guys, chai ya leo iko hivi guys. Siku ya leo venye mliona, sijui kama mlishapitia kwa Levin, mliona issue zenye zilitokea pale kwa venye tulikuwa pale na bro. Vitu mingi zimetokea pale, lakini hiyo nilikuwa nishaongelea, ambapo sitaongelea saa hizi, na kama mlishapitia kwa Levin ama kama video ya Levin ishacheza mshaona hiyo. So guys, leo hii niko na chai bado ya Sally, Sally the Pembe Girl. Sally the Pembe Girl. So after tumetoka hapo hivyo home kumalizana na bro, tukasema aje, wacha tuende tuhakikishe kwanza tufike kwa Sally, tuhakikishe kama kweli hii mkenye tunasikia nani akisema, Obinna akisema alifanya jambo, kama ni kweli ama unajua mimi siwezi kuja hapa nianze kuongelea kitu kabla sijaiprove, ama Levin anaweza enda pale akaongelea kitu kabla hajaiprove. So tukasema acha kwanza tufike kwa kina Sally penye alikuwa tu prove kama kitu kweli ni ukweli. Tumefanya hivyo by the way, tumechukua gari, tumefika pale hivyo. Tukafika tukapata kumbe Sally alihamishwa pale maeneo alikuwa alifukuzwa. Alifukuzwa na kale kakoni, kakonuma kalichoka na yeye. Kakafanya nini? Kakafanya kumfukuza. Sasa anti yake na kulingana na huruma yako naye akafanya nini? Akamuonea huruma. So tumempata ni kama amewekwa kwa zizi, sijui tuseme zizi ya ng'ombe, yani mahali tu amefanya tu kutupwa tu mahali, ametandikiwa pale ka carpet, amelala pale mwanamke, yani hataki kuonekana, amejifunika. Wanasema kama kawaida hakuli, yeye ni kazi yake ni kula tu majani. Yani haeleweki pale, ni sauti tu za mbuzi anatoa. Alafu sasa kitu kingine yenye imekuwa pale ngumu na wasi kabisa, kitu yenye hata mimi imenivunja na ikanimaliza. Sally kweli amegeuzwa kuwa mbuzi kabisa. Guess what? Ile mkia mimi mwenyewe nimeshuhudia hivi mwenyewe na macho hivi, nikaiona, nimeona hiyo mkia hivi mwenyewe na macho, nimefunua nikashuhudia hivi mwenyewe na macho. Na kando na mkia, Sally anaenda choo ya mbuzi. Sally anakunya mafi ya mbuzi. Hiyo nayo sitawaficha. Sally anakunya mafi ya mbuzi. Na guys, yani kumeharibika, yani kumeharibika, kumekuwa kumoto, kumekuwa kuasi kabisa. Kumekuwa kuasi. So mimi niseme tu guys, kama kawaida tu venye mnaelewa, venye mnajua, kupata tu uhondo wote, uhondo kamili. Mnajua tunapatana wapi? Mnajua tunapatana wapi? Pale kwa Levin TV. Hapo ndio utapata uhondo wote, uhondo safi. Mimi hapa nikufanya tu kukuletea tu kaumbea tu, ni kachai tu before upate chai yenyewe yenye iko moto, before upate chai yenyewe yenye imeivana kuivana kabisa. Mimi nafanya tu kukuletea tu na kale kabla tu kadogo. So tupatane pale kwa Levin TV, tutashuhudia hapo kila kitu. Na before utoke hapa bana, mbona unasahau ushafurahia, umepata update. Hata kama hujaipata ikiwa full, lakini at least nimekuibia. Mbona utoke hapa kama hujasubscribe bana? Mbona unasahau kuniachia kale ka emoji? Fanya hivyo bana. Alafu kitu kingine ni ma haters, juu mkosi kwa comment section. Mimi naweza tu kuambia like usichoke kuhate. Uendelea kuhate hivyo venye una hate bana. Kama ni yani sijui nisemeje, lakini uendelea tu kuhate hivyo venye una hate. Nafurahia sana hiyo comment yako. Alafu wale mnanipenda mnajua nini? Sinawapenda pia. Nawapenda sana tena zaidi. Na nawatakia yani maisha mema, na Mwenyezi Mungu pia wajalie na wapee yani niseme wapee nini? Awapee uzima wa kuishi milele na milele na milele. Na nikimalizia niseme aje, si kama kawaida tunataka nini? Tunataka peace.